60 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Isaiah 60, verse 1
Na ningepata msomaji mmoja nilifurahi sana
to verse 4. And if I have a good Bible reader,
kwa sababu muda wetu nakimbia.
because our time is running out,
Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4,
Isaiah 60, from verse 1 to verse 4,
na mwingine fungua Efeso 3
and the other one, Ephesians chapter 3,
mstari ule wa 20.
verse 20. I mean, yeah.
Isaya 60 moja soma.
Isaiah 60,
Maana tazama, giza litaifunika dunia, na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga na kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana na wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani.
Watabeba nyongani, mstari ule wa 5 asema
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuza kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Basi naomba Efeso 3 mstari ule wa 20.
the book of Ephesians chapter 3, verse 20.
Kwa kadri ya nguvu itendaye kazi ndani yetu, naam atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina.
Amen.
Somo langu nasema tambua ulicho nacho.
So my subject is recognize what you have.
Kanisa sio kusanyiko la kawaida.
So the church is not a normal gathering.
Kanisa ni kitu chenye nguvu.
The church is something very powerful.
Mungu ametia ndani yetu vitu ambavyo hakuna mwanadamu wa kawaida alicho nacho.
So God has put something strong in us whom no normal man has.
Kanisa si kitu cha kawaida.
So the church is not a normal thing.
Mungu ametia ndani ya kanisa vitu ambavyo huwezi kuvikuta mahali popote.
So God has put inside the church some things which you can never find anywhere.
Huwezi kufananisha kanisa na utajiri wote ule.
You can never compare the church with any kind of riches.
Huwezi kufananisha kanisa na elimu yoyote ile.
You can never compare the church with any kind of education.
Huwezi kufananisha kanisa na kitu chochote.
You can never compare the church with anything.
Mungu ameweka uthamani wake wote ndani ya kanisa.
So the Lord has put all of his value inside the church.
Kanisa ni nani?
Who is the church?
Kanisa si jengo tunaloliona.
So the church is not the building which we see.
Kanisa ni mimi na wewe.
So the church is me and you.
Mwambie jirani yako, mimi ni kanisa.
Tell your neighbor, I am the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Mungu ameweka katikati yetu vitu vya thamani sana.
The Lord has put in us something precious.
Na ndio maana Paulo akazungumza maneno haya katika kitabu kile cha Efeso.
And that's why Paul speaks these words in the book of Ephesians, that he should be glorified, God Father was able to do more,
Atukuzwe Mungu Baba awezaye kufanya mambo nini ya ajabu mno kuliko yale ambayo tuyaombayo wala tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu.
far more abundantly than what we think, according to the power of God that work in us.
Haleluya. Iko nguvu ya ajabu sana itendayo kazi katikati ya kanisa.
There is such a wonderful work which works in the middle of the church.
Eneo hili ni eneo la makimbilio.
You see, this church is the church, I mean, it's the place of the refugee.
Nilikuwa naangalia kitabu katika nyaraka, vitabu vya Torati, nikaangalia ndani ya taifa la Israeli, Mungu alitengeneza eneo la makimbilio.
So I was looking into the Torah. Then I was looking inside Israel. So God met a place of refugee.
Ikiwa mtu aliua, akikimbilia eneo lile aliona uzima, kwa sababu hakuuawa tena.
So maybe if somebody murdered, if he will run toward the place, he will have safety because he was no longer killed.
Kama mtu atakuwa ametenda dhambi yoyote ile mpasaye kufa, lakini angefika eneo lile ambalo Mungu alilitenga kama eneo la makimbilio, aliweza kuishi tena.
And maybe anybody maybe sinned. If he will go to that place of refuge, he would have just lived again.
Nikaya kurudisha na kizazi tulicho nacho.
Then I come to compare with the generation that we have, the generation that we are.
Kizazi tulicho nacho, Mungu amefanya dunia kama ni eneo la makimbilio tunapomkimbilia Yesu Kristo.
So the Lord has made this to be the place of refuge as we run toward Jesus, as we enter into the church.
Tunapoingia kanisa, haijalishi uko nyuma ulifanya kitu gani, haijalishi ulitenda uovu wa namna gani, alimradi umeingia mahali hapa, iko neema ya msamaha.
So it doesn't matter what you did at the past. It doesn't matter how very evil you are. As long as you have entered into this place, there is the grace of forgiveness.
Haleluya! Na wote waliosamehewa, Mungu huweka neema ya ajabu katikati ya yule mtu.
Hallelujah. And all those who have been forgiven, God always puts such a peculiar grace inside.
Iko nguvu ya ajabu ambayo Mungu anaiweka katikati yako.
There is a peculiar power that God puts in you.
Na ndio maana nasema kanisa haipasi tujidharau.
That's why he says the church shouldn't despise himself.
Haipasi kujiona ni mtu unayekufa siku mbili zijazo.
So we shouldn't look that we're about to die.
Haipasi kujiona wewe ni maskini.
So you shouldn't look down on yourself like a poor.
Haipasi kujitabiria mabaya.
You shouldn't prophesy bad about you.
Inapasa kujitabiria mema.
You have to prophesy good things about you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Inakupasa kunena mambo mema katikati yako, kwa sababu wewe ni mtu uliopendelewa, ni mtu ulioona kibali kutoka madhabahuni mwa Mungu, ni mtu ambaye uko mahali sahihi, umekimbilia mahali sahihi.
So you have to speak good things about you, because you are the man who have been favored, man who have received favor from the house of God. You are in the right place. You have run to a safe place.
Uliharibu mimba, haijalishi uliharibu mimba, alimradi umeingia mahali hapa, ziko rehema kwa ajili ya jambo hilo.
As long as you have entered to this place, there is mercy for that.
Sijui mnanielewa?
I'm not sure if you understand this.
Sitoi kibali cha kwenda kutoa mimba.
I'm not giving you permission to do, but I'm saying as long as you enter this place, you had such a problem, today you're safe.
Nasema alimradi umeingia mahali hapa, ulikuwa umefanya uharibifu huo, leo uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Leo uko salama.
Today you're safe.
Kwa nini nasema haya?
Why I'm saying this?
Adui mara nyingi anatushtaki usiku na mchana,
Because the enemy usually accuses us, remind us.
anatukumbusha. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana.
Thank you.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi kuhukumiwa tena, haijalishi kusikia hizo sauti zinazokuambia wewe bado hujarehemiwa, wewe bado una dhambi fulani, wewe bado una uovu fulani ndani ya moyo wako. Nasema alimradi umeingia mahali hapa na ulitengeneza maisha yako, wewe ni chombo kizuri mbele za Mungu. Wewe ni mtu uliotakaswa, ni mtu ambao una ushindi wako mkononi mwako. Shetani anachofanya ni hiki, anakutaka kukunyang'anya ule ushindi ulionao na kufanya kuonekana wewe ni mshindwa. Sijui tuko pamoja? Anachokufanya ni hicho tu, anakuhukumu kwa mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita hayapo katika maisha yetu tena. Sisi ni vyombo vipya. Ya kale yamepita, tazama sasa ni mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anasema kwamba neema hii Mungu ameiweka ndani ya kanisa. Alimradi umeingia mahali hapa, wewe ni chombo cha Mungu. Ndio maana Biblia inasema katika Hosea 4 mstari wa 6 anasema tunafanyaje? Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wa nini? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya ndiyo maarifa. Wewe uko mahali ambapo Mungu yupo, Yesu yupo, ambaye ameweka kama eneo la makimbilio, kwa sababu upo eneo hili, unaye maarifa ya kimungu ya kujua hiyo sauti sio sauti ya Mungu Mwenyezi, ni sauti ya adui ya kukatisha tamaa. Ninachosema ndugu zangu, yale maono ulio nayo, songa mbele, usirudi nyuma. Haleluya. Ile neema ulio naye, songa naye mbele. Watasema, dada fulani ameokoka, wala sikubali. Yule fulani, nasema umeokoka. Haleluya, umeokoka. Ndio maana nimesema eneo moja akasema kanisa lile ni mafrimason. Lile pale, hapa. Walokole hawako hivi. Kwa nini? Eti kwa sababu tuna magari. Eti kwa nini? Kwa sababu tuna majumba. Eti kwa nini? Kwa sababu tuna madigrii. Nasema madigrii ni ya watoto wa Mungu. Majumba ni ya watoto wa Mungu. Fedha ni mali zetu. Magari ni mali yetu katika jina la Yesu. Yesu hakuwa maskini bwana. Yesu alikuwa tajiri. Tizama hata marhamu aliyomiminiwa ilikuwa ni dumu la marhamu, akamiminiwa mwili mzima mpaka wengine wakachukizwa, wakaona bilioni za fedha kwenye marhamu, lakini kwa sababu yeye ni tajiri wa matajiri, yeye alijimiminia marhamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sisi tuko pamoja. Hata na mavazi ya Yesu Kristo yalikuwa ya viwango vya juu. Biblia ikasema vazi lake liligombewa kwa sababu lilikuwa la thamani kubwa. Haleluya. Kanisa sisi sio maskini. Wacha waseme. Wasiseme Freemason, waseme wanavyotaka kusema, lakini sisi ndio matajiri tuliobaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna vitu vya thamani katikati yetu. Tuna neema thamani katika maisha yetu. Tunapoanza kujidharau na kuona kwamba sina kitu mimi, sitamani kuona mtu analetewa pepo au mtu mwenye kansa alafu anakimbia anasema, oh, peleka Dar es Salaam, oh, peleka sijui Morogoro. Hiyo kansa iambie, nina mamlaka dhidi yako. Kansa, una mamlaka kuishi ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Mwangalie Petro na Yohana, kusoma haraka, sorry, Yohana 3 pale. Anasema sikilia, akasema maneno haya. Petro akasema, sikilizeni, nilicho nacho ndicho nikupacho. Sikubeba fedha mimi, sikubeba chochote mimi, lakini nilicho nacho thamani na kupatia. Akamwambia sasa inuka utembee. Kiwete akapewa mifupa mipya, akasimama akatembea. Haleluya. Pale fedha ilikuwa haina majibu, pale gari lilikuwa lina majibu, pale majumba yalikuwa hayana majibu, lakini ule uwezo na ukuu wa Mungu ulioko ndani ya maisha ya mtu yalimpa mifupa mipya. Haleluya. Hebu ona uthamani ulionao. Mwambie jirani, nina uthamani mkubwa sana mimi. Haleluya. Mimi ni wa thamani. Mimi ni bora kuliko walio bora. Unaweza kutembea mahali hata watapokuwa hawakupi heshima katikati ya matajiri, sema ni kwa sababu ninawazidi. Haleluya. Unaweza kwenda mahali fulani wakatajwa kila mmoja, tena ndugu yako kabisa. Na ndugu yangu fulani pale asema, na kaka yangu na fulani asema, na fulani na fulani, lakini wewe wakakusahau. Sasa nasema wanaona aibu kukutambulisha kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Mtu namna hiyo asema, jamani wananidharau siku hizi, sijui niache ulokole, sijui nisiendelee kuokoka. Unaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Lakini mwenye maarifa ukisaulika katikati ya wale, wewe kwa sababu wewe sio sehemu yao tena, wewe umetengwa, uko miongoni mwa matajiri wa kiroho. Haleluya. Na kwa sababu hiyo katikati yao wamekusahau, mioyoni wao upo tena. Lakini naomba nikwambie maneno haya, hata kama hujui utakula nini jioni, wewe ni tajiri wa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi. Mama Aneti atasema, tulipokuwa katika, nilikuwa naangalia picha moja tulipokuwa katika kanisa la mbao, nikaangalia watu fulani wanaabudu, we mama, we mama, wadogo wako kama wamechoka choka, ule mwaka wa 90 kule mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiwaangalia leo wamependeza, ni madada wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na wameingia kwenye himaya hii ambayo Bwana ameliweka nini? Jina lake. Walipoingia Bwana akawaamini, akaanza kuwarithisha vitu katika ulimwengu wa roho, na baadaye vikatokeza nje. Vile vitu vinaanzia ndani, mpendwa. Wewe kama hujaona matokeo mazuri, bado unatengenezwa ndani. Kuna madhaifu, ulimi wako uangalie. Bishop alikuwa anazungumza asubuhi ya leo juu ya roho ya uongo. Mara nyingi wengi wametumikia roho ya uongo sana katika maisha yao. Na unapoitumikia roho ya uongo, Bwana anafanya kazi ya kuiondoa hiyo roho ndani yako, alafu akuaminishe vitu vikubwa. Sisi tuko pamoja? Ukishakamilishwa unaenda upande wa pili wa kuanza kupokea urithi wa Yesu Kristo. Ndio maana akasema sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Tulistahilishwa bure wapendwa. Hatukuwa tunastahili. Wewe mwenyewe unajijua, lakini Bwana akatuondoa katika kugaagaa katika damu ya mama yako, akakusafisha tena, akaondoa lile tope na zile takataka, na anaendelea kuondoa yaliyobaki katika maisha yako ili uweze kuonyesha sasa wewe ni nani mbele za Mungu. Jitu la kimungu linalojielewa halililii ovyo ovyo. Ukimsikia analia, analia kwa ajili ya ndugu zake ambao hawajaokoka.
Haleluya. Hawezi kujuta kwa sababu ya mambo yanayotembea katika maisha yao. Tumeona wengi ambao wameingia ndani ya nyumba ya Mungu wakiwa na maradhi makubwa sana, magonjwa ya ajabu ya kutisha, lakini walipoingia katika eneo hili ambalo ni eneo la makimbilio, Bwana akawaponya magonjwa yao yote ya Kimisri, hayapo katika viungo vyao tena, na wanafikia uzee mkamilifu kwa sababu Mungu wao anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu anafanyaje? Anatupenda. Matendo 3:6 akasemaje? Ile msomaji wangu asome mara moja.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa
Yes, inatosha. Bwana Yesu asifiwe.